Tukio lingine ambalo linapaswa kujadiliwa kwa kiasi kikubwa ni tukio ambalo lilikuwa la kona, halafu Pamba wamepiga kona, ikapigwa filimbi ila likaingia likawa bao. Hii hapa. Nianze na Mbwaduke, hebu iangalie vizuri.
Sasa hapa kiukweli sijui mwamuzi hapa alishawishika nini, lakini kimsingi hapa alishapiga filimbi kabla ilitukia. Maana mwingine anaweza kama mbona goli wazi?
Yeah.
Ni kwamba kabla huu mpira hujapigwa.
Alipiga filimbi kabla, yani touch ya kwanza ya mpira ya Kamara tayari filimbi ilipigwa baada ya hiyo touch.
Yeah. Yes. Yaani hata kipa wakati anacheza filimbi ishapigwa. Kwa hiyo matukio mengine yote yaliyofuatia sasa, kama filimbi ile ilikuwa sahihi sio sahihi, lakini tayari ilishaharibu movement yote. Sana sana mwamuzi angekuwa harsh, angekuwa mkali zaidi, huyo yeyote ambaye angeendelea kuucheza huo mpira kuna hatari angekuwa.
Mfano Pamba Jiji walistahili kupata goli la halali kabisa, limekataliwa goli la halali kabisa mnamo dakika ya 76, na kuna mpira ambao ulipigwa kutoka pembezoni, ilikuwa kama cross.
Ndio.
Beki wakati wa Pamba Jiji Christopher Olochum alikuwa amesogea kwenye goli la Simba, akaenda kuzamisha mpira kwenye nyavu, lakini mwamuzi akasema sio goli. Lakini wakati huo kwa upande wako
Ni njema kabisa na ligi siku hii ya leo imeendelea bwana, na huko mkoani Mwanza ambako Simba amenyenyuka na ushindi. Mchezo huu ambao Simba imeenda kucheza ugenini dhidi ya Pamba, kwa upande wako uliutazama ni mchezo wa aina gani? Lakini pia licha ya Simba kushinda mchezo huu, tunaona pia Pamba Jiji kuna goli ambalo limekataliwa. Kwa upande wako unaweza ukazungumzia vipi mchezo wa leo wa Simba, lakini pia goli namna ambavyo limefungwa goli la Simba na goli ambalo limekataliwa la Pamba Jiji pia?
tumeendelea kuzungumza kuhusiana na waamuzi hawa ambao wanaongoza Ligi Kuu Tanzania Bara. Mfano Pamba Jiji walistahili kupata goli la halali kabisa, limekataliwa goli la halali kabisa mnamo dakika ya 76, na kuna mpira ambao ulipigwa kutoka pembezoni, ilikuwa kama cross.
Ndio.
Beki wakati wa Pamba Jiji Christopher Olochum alikuwa amesogea kwenye goli la Simba, akaenda kuzamisha mpira kwenye nyavu, lakini mwamuzi akasema sio goli. Lakini wakati huo huo marejeo ya mchezo, mpira wenyewe jinsi ambavyo ulikuwa, golikipa Kamara alikuwa ameruka juu, alivyoruka akaenda kumparamia mchezaji wa Simba na akamsukuma, kama sio goti lile, ila kama alimpushi mchezaji wa Pamba Jiji akaanguka chini, lakini refa akasema sio goli, akaambia kuna faulu umefanyika pale.
Ndio.
Kwa maana hiyo Pamba Jiji walistahili nao kuwa na faida ya goli, pengine mchezo ungeisha kwa kufungana goli 1-1, lakini mwisho wa siku Simba amenufaika na maamuzi ya mwamuzi ambayo yamewakandamiza Pamba Jiji. Kiukweli wengine inawezekana hawakuona, lakini lile lilikuwa ni goli kabisa ambalo beki wakati wa timu ya Pamba Christopher Olochumu alikuwa amefunga goli. Kwa hiyo Pamba wamekataliwa goli la wazi kabisa.
Okay, kwa upande wako ni kwamba bado changamoto ya waamuzi hapa nchini kwetu limeendelea kuwepo kupitia mchezo huu wa leo.
Yes, ni kweli kabisa, kwa sababu ukiangalia mwamuzi alikuwa karibu na tukio, lakini alishindwa kutafsiri tukio ambalo lilionyesha kabisa kwamba Pamba walikuwa wamefunga goli halali kabisa. Sasa yeye alikuwa anawaza nini? Ndio kitu ambacho mtu anaweza kaanza kujiuliza. Pengine wakati mchezo unaendelea, labda mwamuzi alikuwa anafikiria yuko nyumbani kwake, labda kuna shughuli nyingine alikuwa anaifanya kuwepo uwanjani, lakini kila mtu kaweza kuona kwamba lile lilikuwa ni goli halali kabisa kwa upande wa Pamba Jiji. Pengine wangekuwa wametoka na matokeo ambayo yangewasaidia hata kutoka na pointi moja ambayo ilikuwa ni muhimu sana katika mchezo huo, lakini mwamuzi yeye kasema ilikuwa ni faulu ambayo alifanyiwa golikipa, kitu ambacho golikipa ukifuatilia mchezo golikipa hakuguswa na chochote, ila yeye ndo alikuwa amefuatilia kwenye tukio, aliingia kwenye tukio ambalo yeye ndo alisababisha, kama sio kumsukuma mchezaji wa Pamba lakini sio mchezaji wa Pamba amemchezea faulo golikipa, au mchezaji wa Pamba akamfanyia faulo mchezaji mwingine. Kwa hiyo lile goli Pamba wamedhulumiwa. Pamba walistahili kuondoka akiwa na goli moja mkononi ambalo limefungwa na beki wakati, lakini limekataliwa na mwamuzi. Kwa hiyo waamuzi pia imeendelea kuwa tatizo, pengine hawasogelei kwenye mazingira ya mchezo unavyoenda, au hawawi makini sana na matukio ambayo yanakuendelea katika matukio katika mazingira ambayo yako uwanjani. Hilo linawezekana ikawa tatizo.
Okay, kwa upande wako kwa hili unaweza ukaliona ni changamoto iko wapi kwa waamuzi wetu Lugano Israeli, kwa sababu wengi wamekuwa wakisema ni matatizo ya ubinadamu, lakini ubinadamu kila siku ndugu yangu.
Shida inawezekana kwa sababu pia yanajirudia. Matatizo ya kibinadamu yapo katika mazingira yote. Lakini pale ambapo tukio sensitive kama lile ambalo mwamuzi atakiwe makini nalo kuangalia tukio baada ya tukio, inawezekana matukio mengine ambayo yanaweza katokea katikati ya uwanja, inawezekana mwamuzi akawa asiwe makini sana, lakini inapokuja kutokea katika eneo la hatari, kwa maana eneo la penati, ina maana lazima uwe makini, usije ukampa mtu penati ya bure au ukasababisha timu fulani kukosa penati kutokana na kile ambacho kimetokea.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani kuna baadhi ya matukio na define vizuri, lakini kuna matukio mengine ni kama pia wanaingiwa na uoga kuziogopa timu za Kariakoo, kwa maana Simba na Yanga. Kuna matukio mengine wananufaika moja kwa moja kwa sababu marefa wanaogopa endapo kama timu za madaraja ya chini wakinufaika, basi mijadala itakuwa ni mikubwa sana kutokana na marefa kile kitu ambacho wamekifanya. Kwa hiyo wakati mwingine uoga tu unajikuta marefa wana wadhurumu au wanadhurumu zile timu ambazo zina madaraja la kati, kama ambavyo Pamba leo walistahili kupata goli kabisa ambalo beki alienda kuupiga tena free header kafunga, lakini refa anasema halikuwa goli, kitu ambacho kila mmoja ameshangaa. Kwa mtu ambaye anafuatilia boli anasema hapana, hii haikuwa sawa sawa. Kwa hiyo changamoto ni hiyo, unaweza ukasema kwamba itafikia hatua watu watakuwa waongee tena kuhusiana na marefa, maanake tutakuwa tumeshajiwekea standard kwamba lazima kosa itatokea na marefa wataacha tu. Lakini Pamba kusema ukweli, katika mchezo wa leo dhidi ya Simba wamedhulumiwa, ni dhuluma kabisa ya goli ambalo lilistahili kabisa Pamba wapate goli la wazi kabisa ambalo Luchumu kafunga.
Okay, wakati tukiendelea kutazama mchezo huu Lugano Israeli, kuna matukio mbalimbali ambayo yameendelea na yametokea kwenye mchezo huu. Tukio ambalo lilitoka kwenye dabi ya Kariakoo hapa Dar es Salaam Benjamin Mkapa, ambalo ni Prince Mpumelelo Dube alizuiwa na mlinzi wakati wa Simba kwa wakati akienda kushambulia goli la Simba. Lakini pia ambalo limetokea kwenye mechi ya Tabora dhidi mechi ya Azam pamoja na Yanga pale Chamazi. Ibrahim Bacca anapewa kadi nyekundu kwa kumzuia mshambuliaji wa Azam kwenda kupata nafasi ya kufunga goli. Hilo hilo limetokea siku ya leo kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Pamba. Shomari Kapombe anamzuia mchezaji wa Pamba ambaye alikuwa tayari ndiye beki wa mwisho, anaenda sasa mshambuliaji kushambulia goli na kumzuia kwenda kufunga goli. Tukio hili mwamuzi ameliamua tofauti na vile ambavyo liliamuliwa kwenye mechi ya Yanga pamoja na Azam. Vipi kwa upande wako tukio hili ambalo limetokea kwa Shomari Kapombe, unaweza ukalizungumzia vipi na changamoto hii ya waamuzi?
Kiukweli Kapombe alistahili kupewa kadi nyekundu katika mchezo huo, na hiyo kadi nyekundu ina rifaa katika matukio ambayo umeyazungumza. Tukio ambalo tunaizungumzia ni kuhusiana na timu ya Yanga, Prince Dube naye alifanyiwa hivyo, lakini kama itoshi ikafanyiwa hivyo tena kwa timu ya Azam, Sadun naye alifanyiwa hivyo. Ni matukio ambayo yanafanana kama ilivyo. Ilikuwa ni Shomari Kapombe wakati Pamba Jiji wanaenda kushambulia, walimwacha George Mpole nyuma akiwa ni mchezaji wa mwisho kama mshambuliaji wakiwa na Shomari Kapombe. Sasa mara baada ya manake umiliki kuporwa mbele ya Simba, sawa, counter press ilivyokuwa imetoka kwenye mikono ya Simba.
Ndio.
Sasa mpira ukarudi kwenda kwenye eneo la lango la Simba ambako sasa ikakutana na George Mpole ambaye alisimama akiwa na Kapombe. Sasa wakati Kapombe na Mpole wamesimama, Mpole na Kapombe ndio pekee ambao walikuwa kwenye laini ambazo zinafanana. Umeelewa?
Ndio.
Na nyuma yake kulikuwepo na Mavambo ambaye alikuwa nyuma. Alikuwa ni sio Mavambo, alikuwa ni Mavambo alikuwa ameshatoka nadhani. Alikuwa ni beki wakati huyu
Unazungumzia Che Malone Fondoh ama unamzungumzia nani?
hapana.
Chamo.
Kalabwa, Chamo Kalabwa.
Yes.
Yeah, Chamo Kalabwa ndiyo ambaye alikuwa ndani. Kwa hiyo ulibakia Kapombe pamoja na George Mpole. Mpira ukapigwa, George Mpole akataka kwenda kushambulia sasa. Manake hilo ilikuwa ni watu wawili ambao yeye ndo alikuwa mtu wa mwisho, kwa maana ya George Mpole alikuwa mtu wa mwisho, sawa eh?
Ndio.
Kapombe akaenda kumkwatua, maanake akaenda kama kumzuia George Mpole. Ile ilikuwa ni wazi kabisa, ilikuwa ni kadi nyekundu, kwa sababu tukio ukiliona hata ikijirudia unamuona Kalabwa akitoka kutoka mbali baada ya Mpole kuanguka, yeye ndo anakuja kufanana na kina Mpole baada ya yeye Mpole na Kapombe wote kuwa chini, yeye ndo anakuja kufikia ile eneo. Ina maana ni kwamba Kapombe alifanya zuio la mchezaji wa mwisho ambaye anaenda kushambulia. Kwa hiyo kutokana na mazingira na hali ilivyokuwa, Kapombe alistahili kabisa, sio kadi ya njano, alistahili kabisa kuchukua kadi nyekundu kutokana na kumzuia mtu moja kwa moja ambaye alikuwa anaenda moja kwa moja kwenda kuonana na golikipa, kwenda kushambulia kupata goli, kitu ambacho kwa mamlaka ya soka zinasema kwamba alistahili kabisa kwa kanuni achukue kadi nyekundu Kapombe. Kwa hiyo katika matukio hayo tafsiri za uamuzi ndizo ambazo muda mwingine mambo mengine yanaleta mashaka na kuuliza, pengine waamuzi waje kutuambia kitu tofauti. Hizi sheria zinabadilikaje? Kwa sababu matukio yote yanafanana. Mikimbio ya Kalabwa alikuwa yuko ndani, wa mwisho alikuwa
Shomari Kapombe pamoja na Mpole.
alikuwa Shomari Kapombe na George Mpole kamfanyia faulo pale, ilikuwa kadi nyekundu.
George Mpole.
Kwa hiyo hayo ni matukio ambayo unaweza kusema kwamba Pamba nao wameingia kwenda kuumizwa katika mchezo, pengine lingekuwa ni goli. Sasa kitu ambacho kimezuilika, mwamuzi akaenda kutoa kadi ya njano. Umeelewa?
Okay. Yeah.
Yeah. Kwa unaweza ukasema kwamba uamuzi pia bado ni changamoto kwenye kutafsiri sheria na taratibu, lakini pia timu za madaraja ya chini zinaumizwa sana katika mazingira kama hayo.
Okay, kwa namna hiyo unadhani nini ambacho kinatakiwa kifanyike kwa waamuzi wetu ili kuweza kubadilika labda?
Nadhani waamuzi wana shida moja. Waamuzi wengi wakati na waamuzi wa pembeni, kwa maana waamuzi wasaidizi huwa hawasapotiani kwenye matukio. Kuna wakati msaidizi wa pembeni anawezekana kaona tukio lile, tukio pengine lilikuwa ni la msaidizi wa pembeni, angeonyesha kile kibendera kwamba yeye kaona, kwa sababu yeye ndo anakaa kwenye line kuona kwamba huyu alikuwa wa mwisho au huyu wa ngapi, kwa sababu kwa maana yule mwamuzi wa kati anakuwa yuko ndani ya kijiji cha wachezaji na matukio mengine hawezi kuyaona yote.
Ndio. Ndio.
Sasa mwamuzi msaidizi itakiwa aonyeshe kwamba lile ni tukio ambalo huyu wakati anafanyiwa huyu alikuwa yuko kule, au huyu alistahili kuwa hivi, lakini mwamuzi msaidizi hakuonyesha hicho kitu, kitu ambacho kinaonyesha kabisa ushirikiano wao unakosekana. Pengine ubora wa mwamuzi wa katikati anatakiwa ubebwe na ubora wa waamuzi wa pembeni, wa pale ambapo anamsaidia majukumu ambayo ni ya offside au matukio ya mtu wa mwisho, kwa sababu tukio la mwisho ni kama offside, kwa sababu utaona line nani ambaye alikuwa wa mwisho kati ya hawa. Anayeweza kuona hizo line ni mwamuzi wa pembeni. Kwa hiyo chochote ambacho unaweza kukizungumza, unaweza kumuona mwamuzi wa pembeni ndiye ambaye anasababisha mambo mengine kuto kusimamiwa vizuri kwa sababu ya udhaifu wao wa kuto kuwasiliana vizuri na mwamuzi wa kati.
Okay, tukiachana na changamoto mbalimbali ambazo zimetokea kwenye mchezo huu Lugano Israeli. Man of the match kwenye mchezo huu ananyanyuka Leonel Ateba. Vipi kwa mtazamo wako ukitazama kiwango cha Leonel Ateba kwenye mchezo wa siku hii ya leo, namna ambavyo alikuwa akicheza, pasi ambazo amepiga, mipira ambayo amekaa nayo, lakini pia kwako wewe nani ambaye ulikuwa unatazama kumwona kama man of the match?
Katika mchezo wa leo, pamoja na kwamba kinachombeba Leonel Ateba ni kwa sababu kafunga goli, na wanasema goli kwenye mpira wa miguu ndo final ambacho kinazingatiwa sana. Kwa hiyo kufunga goli kwa Ateba kinaweza kukambeba, lakini kama angekuwa ni man of the match wa leo, karibia wachezaji wote wa Simba walicheza ovyo sana, hawakucheza katika kiwango kizuri. Pengine watu wanaweza kujitetea kwamba Pamba walikuwa wamekaa sana chini, kwa hiyo walikuwa wameziba njia zote. Ulikuwa ni mchezo wa kujilinda sana na vitu kama hivyo. Of course ilikuwa mbinu hivyo, lakini mchezaji ambaye alikuwa anastahili kuwa man of the match nje na goli ambayo amefunga Ateba alikuwa ni Awesu Awesu. Awesu Awesu alicheza vizuri, Aliweza kusaidia pasi nyingi sana ambazo baadhi ya wachezaji hawakupata nafasi ya hatua kufunga, lakini Awesu Awesu alisaidia kwa kiwango kikubwa kuituliza timu, kupiga zile penetration pass zile, kupiga mipira, kuiunganisha timu katikati, kwenda kasi. Kwa hiyo kama Ateba asingekuwa hajafunga goli, Awesu Awesu alikuwa na stahili kabisa kuwa man of the match katika mchezo huo kwa upande wa Simba. Lakini ukiangalia goli ambalo amefunga Leonel Ateba ni goli ambalo unaweza ukasema uwezo wake wa kukaa na mpira na kuuficha ulimsababisha Christopher Orachum ambaye alikuwa kwenye nafasi ya ulinzi, ambao walikuwa wanasaidiana kwenye nafasi hiyo ya ulinzi na Omari Justin Bilali, walikuwa kweli wako katika hali mbaya sana ya katika mazingira ambayo Ateba alikuwepo maeneo yale, na mwisho wa siku Ateba aliuficha mpira. Alichokifanya ni Orochum akaenda kumvuta, akamvuta, kwa maana ya Orochum akamvuta wakati Ateba anajiandaa kupiga mpira, kwa maana ule mpira hata kama yani kama asingekuwa amevutwa Ateba, ule mpira alikuwa anaupiga ulikuwa unaingia kwenye nyavu, kiasi cha kwamba kwenye mpira wa miguu tunasema ni kitu ambacho lazima kithaminiwe sana pale mtu anapoenda kufunga alafu mtu mwingine anakuvuta. Mwamuzi hajatoa hata kadi, ingawaje kaweka penalty, lakini kadi ya njano hajatoa. Sijaiona kadi ya njano kutoka pale, kitu ambacho kilikuwa kinastahili kadi ya njano kwa Orochumu pia kupata kadi ya njano katika mchezo ule, kwa sababu kitu alichokifanya sio kwamba alienda kuupiga mpira kwamba ni faulu ya kawaida, kwamba ndio kamfanyia madhambi ndani ya boksi, lakini kwa faulu ya kawaida. No, yeye kamkumbatia, yani manake alitoka kwenye matendo ya kimpira, alienda katika matendo yasiyokubalika katika mpira. Katika kanuni ya 12 nadhani inazungumza sana kuhusiana na matendo ambayo hayakubaliki katika mpira wa miguu, ni matendo ambayo kama hayo, kwa hiyo ambayo yanaruhusiwa kwenda kusababisha kuwepo kwa adhabu za penalty, kitu kama hicho. Kwa hiyo Oruchumu alikuwa anastahili kadi ya njano ambayo alifanya mbele ya Ateba. Lakini ukizungumzia kupata kwa maana ya kuwa mchezaji bora katika mchezo kwa Ateba, Ateba hakuwa na mchezo mzuri sana kiasi hicho, ingawaje katika mipira kama mitatu hivi ambayo aligusa ilikuwa ni hatari, lakini hakuwa na mchango mkubwa sana. Ukiangalia katika kipindi cha kwanza kuna touch kama mbili ambazo alizigusa ambazo zilikuwa ni za hatari, lakini kwenye kipindi cha pili kuna touch moja ambayo ndio ilikuwa hatari. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaweza kusema kwa sababu tu hakukuwepo na wachezaji ambao walicheza kwa kiwango kikubwa sana, lakini na sababu ni kwamba yeye pia kafunga goli, alistahili kupewa nafasi ya kuwa mchezaji bora. Lakini Awesu Awesu kwa mimi alicheza vizuri, alifanya connection nzuri ya mpira, aligawa mipira vizuri katika nafasi ya kiungo. Kwa hiyo alifanya kitu ambacho mimi nasema alistahili kuwa man of the match Awesu Awesu.
Okay, ukiachana na mchezo wa leo Lugano Israeli, Simba baada ya mchezo huu wa leo anaenda kwenye mchezo wa kimataifa dhidi ya Bravos, na mchezo huu ameutumia kama mchezo wa kuweza kuwaweka wachezaji kuwa timamu zaidi na kuendelea kuwaweka pamoja zaidi. Vipi kwa mtazamo wako baada ya huu mchezo wa leo, ukiwatazama Simba katika mchezo wanaoendea usoni, unaona Simba ikienda kwenye mchezo kwa namna gani?
Kwa kweli kwa mchezo ambao wameucheza leo Simba, mchezo ambao umeonekana ni hawakuwa na ubora sana kwenye eneo la ushambuliaji, hawakuwa na ubora sana kwenye kutegua mitego ya adui. Kitendo ambacho sasa unaweza ukajiuliza wakati Simba anaenda kukutana na Bravos, Bravo ya huko Angola,
Yeah.
unaanza kufikiri kama wale watakuwa na uwezo mzuri wa kutumia nafasi za kushambulia, na endapo kama akipata goli mapema Bravo, inaweza kaweje kwa upande wa Simba. Simba bado kwenye eneo la ushambuliaji bado hawajawa sawasawa, hawana wanasema namna pekee ya kushambulia. Kuna sehemu unaweza ukachagua mfumo mzuri wa kushambulia. Je, unashambulia kutoka pembeni? Wakati unashambulia kutoka pembeni, washambuliaji wakati wanakuwa katika nafasi gani? Yote hayo mwalimu anatakiwa ayafundishe, kwa maana wanasema kuna close attacking, mifumo ya ushambuliaji sasa, closing attacking, Mipira unapokuwa upande wa pembeni huwa wanaitumia vipi kwa ajili ya ushambuliaji, umeelewa?
Ndio.
Na wanasema kuna zile one touch, sawa, ambazo mchezaji na mchezaji huweza kapasiana kwa ajili ya kuziua offside, sawa.
Ndio.
Unajua mpinzani anakuwa anacheza wanakuwa na mtego ule wanasema offside trap, sawa, kwamba umeingia kwenye mtego wa offside.
Ndio.
Lakini ni vipi Simba wanakuwa na uwezo wa kutegua zile offside, yani offside waziondoe katika kwenye mtego wa offside, wana mtego wanazifungua vipi zile ngome kwenye offside? Hiyo Simba sijaona kama wanaweza wa kufungua, maana yake kuwalazimisha mabeki kuachia nafasi waweze kufunga pale ambapo wao wanakuwa wanatega mfumo wa offside trap. Kwa hiyo naamini Simba bado kocha na kazi ngumu ya kuelekea kwenye ushambuliaji, pasi za haraka kuelekea kwenye eneo, lakini kama hivyo ambavyo nimesema kwamba mfano Awesu Awesu kuna baadhi ya pasi ambazo alipiga kwenye maeneo, lakini ushapu wa wale kwa maana washambuliaji kujua kwamba mpira anao mtu fulani, tabia za mchezaji fulani akiwa nao anapiga mipira aina gani, mimi nikae kwenye eneo gani. Kama wangekuwa na uelewano mzuri, pengine hata Simba wangekuwa wamefunga hata magoli mawili au matatu katika mipira ya kupenya kwenye ngome ya maadui. Tumeona Pamba kwenye sehemu ya ulinzi waliweza kufunga vizuri. Sasa ile ndio mitego ambayo Simba walitakiwa kuifungua ili kwenda kupata matokeo.
Kwa kumalizia, unadhani labda kwa kushinda kwao kufungua ngome ligi inaweza ikawa ngumu zaidi kwa upande wao?
Kwa upande wa ligi, matokeo ya Simba na Yanga huwa yanaamuliwa na vitu vingi sana. Pengine leo kama nilivyosema ingekuwa ni sare, kwa sababu ngome ingekuwa ngumu, kama faulo singetendeka na nafasi hiyo singepatikana, maanake kulikuwa kuna nafasi zingine ngumu ambazo Simba tungesema amezipata zaidi ya faulo ambao alipiga Ziki, alipiga sorry, sio Ziki, alipiga Kibu Dennis, ikamkuta goalkeeper Yohana Amos akaipangua.
Kibu Denis,
Sijaona hata
Fabrice Luamba Ngoma kaenda akapiga na yeye
akapiga ikarudi tena akapiga tena Ladack Chasambi.
Ladack Chasambi.
Ile ndio kama ilikuwa ni hatari zaidi, lakini mipira mingi sana sijaiona hata kumshughulisha sana golikipa Yona Amos sijaona sana. Sasa inakuwa ni hatari sana kuelekea katika michezo ya kimataifa inapokwenda kukutana na Bravo, timu ambayo nayo inataka kutengeneza historia. Kwa hiyo kama hauko na wachezaji clinic ambao wanaweza kupa nafasi mbili tatu akafunga, inakuwa ni changamoto sana. Lakini so far Simba kwa sababu wana uzoefu wa kucheza michezo ya kimataifa, kuna namna ambavyo pia wanaweza kujitune. Lakini leo hii katika mchezo wa Simba na Pamba Jiji, nimefurahi kuona mashabiki walikuwa ni wengi, na inawezekana imechagizwa sana na ongezeko na kuwepo kwa zile vurumai ambazo zilitokea kabla ya mchezo, kuzuiliwa kwa viongozi, si kufanya nini, malalamiko yale. Inawezekana mashabiki wa Mwanza wakasema sasa tunaenda kujaza uwanja. Kwa uwanja wa CCM Kirumba kweli ulipendeza. Lakini kitu tu kingine ambacho nimekipenda zaidi ni kuna mchezaji anaitwa Mkeya, mchezaji wa Pamba Jiji. Huyo mchezaji kama angekuwa ameanza toka mwanzo, inawezekana Simba wangepata shida sana. Ayani Mkwea bwana kafanya kazi kubwa sana uwanjani. Jamani, bonge la mtu, bonge la mchezaji. Naamini kuna vilabu vitaanza kumwangalia kwa jicho la ziada kutokana na jinsi ambavyo anacheza. Jamaa anajua kujiposition, anajua kukaa na mpira, anajua kuelekea kwenye lango la timu pinzani kupeleka mashambulizi. Yote katika yote, naweza akasema kwamba mechi imeamliwa na ukubwa wa Kariakoo, lakini marefa wanatakiwa wajitathmini kwa kile kitu ambacho wanakifanya hasa kwenye timu za kati. Mara nyingi zinalalamika katika mazingira kama hayo.
Nashukuru sana kaka, na usiku wako bwana unamalizia wapi muda huu?
Usiku bwana, ni nyumbani tu. Sisi watu wa familia, watu wa kukaa nyumbani. Unaendelea na mambo mengine kwa sababu ya kujiandaa na kesho, mipango mingine iendelee.
Kaka, uwe na usiku mwema kaka.
Basi nikukaribishe tumalize usiku wote.
Nashukuru sana, isalimie familia.
Asante sana.